Karibu sana. Tunaendelea, unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii at Azam TV TZ na at UTV TZ, na kama tulivyokuahidi mwanzoni, moja ya mijadala tutakayokuwa nayo hapa utafahamu leo kuhusu utaratibu wa kupanda vyeo katika nafasi za kazi, lakini tutaangalia changamoto ambazo zinaonekana katika utaratibu mzima wa mifumo mizima ya kuhakikisha kwamba mfanyakazi anapanda cheo kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa. Na mjadala huu tunakuwa nao hapa kwa sababu hivi karibuni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma George Simbachawene amefichua jinsi baadhi ya watumishi wanavyoukwaa ukuu wa idara na vitengo kwenye halmashauri kwa michongo ya rushwa. Sasa alisema hayo wakati akifungua mafunzo kwa watumishi wa Tume ya Utumishi wa Walimu na maafisa utumishi wa halmashauri za Tanzania Bara. Sasa hapa ananukuliwa akisema kuuza vyeo hadi shilingi milioni 5 na anasema wanaharibu sifa ya utumishi, wadau wanapigwa butwa, wataka hatua zichukuliwe. Hii ni moja ya gazeti liliripoti hivyo likisema waziri awashukia watumishi maafisa utumishi kuuza vyeo hadi shilingi milioni 5. Hebu tuangalie kuhusiana na hili kwa sababu kama lilivyokushtua wewe limenishtua mimi pia, lakini hata wadau katika sekta ya utumishi wa umma. Kwa nini hili linafanyika? Lakini ni changamoto zipi ambazo unaziona kwenye utumishi? Kama wewe ni mtumishi wa umma ama pengine umeona kuna jambo haliendi sawa, unaweza ukatushirikisha maoni yako hapa kupitia nambari yetu ya simu ya 0763809770. Lakini kabla ya hilo nitambulishe wageni ambao tutakuwa nao kujadili mjadala huu. Dr. Ave Maria Semakafu, mtaalamu wa masuala ya elimu, ni mdau pia katika hili na amewahi kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu. Karibu sana daktari.
Asante.
Hii pia tutazungumza na kamishna msaidizi mwandamizi mstaafu wa Jeshi la Polisi nchini SACP Jamal Rombo. Karibu sana mzee wangu. Nimefurahi sana kukuona, nimekuwa nikikusoma kwenye vitabu vyako.
Asante sana. Nashukuru sana, nashukuru sana, asante.
Furahi sana. Tutaungana pia na wakili Lucas Makori ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sheria, ili tuweze kuzidadavua kwa kina hizi sheria za utumishi, ambaye ataungana nasi muda wowote kwa njia ya mtandao. Naambiwa wakili yuko tayari. Karibu sana Makori, habari za asubuhi. Naam, naona bado sauti haijafika, lakini tutakuwa naye muda si mrefu ili aweze kutuambia. Na ingekuwa vizuri sana tungeanza naye ili atuambie
Tafsiri ya sheria.
sheria za utumishi zinasema nini hasa. Makori, sijui unanisikia hivi sasa? Haya, naona bado hajawa tayari, lakini hebu tuangalie kwenye utaratibu na uzoefu wako Dr. Ave Maria. Kwanza hili ambalo ameliibua Waziri Simbachawene kwamba kuna watu wanabidi watoe chochote ili waweze kupanda vyeo. Lakini wakati huo huo tumeona kuna malalamiko, watu wanalalamika, bana, sijapanda cheo, nina vigezo vyote na nini. Haya mambo yapo kwenye utumishi katika sekta ya elimu ambayo wewe wakati fulani ulikuwa unaisimamia na katika sekta nyingine. Kwa uzoefu wako hili unalitathmini vipi?
Asante sana kwa kunikaribisha kuja katika mjadala huu, na mimi ningeomba msirembe tuongelee swala la rushwa. Na sasa hivi unaona Tanzania ni wenyeji wa kongamano la kimataifa nadhani la rushwa, na huo ndio mzizi wenyewe. Na tangu kile kipindi cha awamu ya kwanza tuliambiwa rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa tunalolizungumzia. Usiseme watu wananunua hela, usiseme watu wanafanya nini. Rushwa imeingiaje katika utumishi wa umma? Rushwa imeingiaje katika maisha ya Watanzania? Hilo ndio tatizo kubwa tulilonalo. Na ziko rushwa za aina nyingi ambazo zinakera. Sasa tukija katika utumishi wa umma, ninadhani Mheshimiwa Waziri ameamua kumpiga nyani usoni bila kumwonea aibu. Hilo ni tatizo kubwa sana. Ni tatizo kubwa sana. Hapo ameongelea upande mmoja tu wa watu. Siku hizi wanatumia neno kuremba, wanasema kununua ajira. Kwa hiyo tatizo halianzii kwenye kupanda madaraja. Tatizo linaanzia na ajira umeipataje.
Ndio.
Kwa hiyo kama mazingira ya ajira yenyewe ni tayari yamekaa kirushwa, ina maana huo ni mwendelezo. Manake wahusika wakuu watabakia ni wale wale maafisa utumishi wanaohusika. Kwa hiyo Kitu cha msingi kinachotakiwa kuja, na hata tukija kwenye sheria za kazi, kila kazi ina sifa zake. Unataka kwenda kuwa mwalimu, utatakiwa uwe na vigezo kadhaa. Lazima uwe umesoma mpaka darasa fulani, umehitimu kwa ngazi fulani, umesomea kitu fulani ambacho ndio kitakuleta kwenye ule ualimu wako unaoajiriwa. Kwa hiyo itakwenda kwa misingi hiyo. Na pale unapopata ajira kuna mkataba. Katika mkataba wako utafanya kazi labda kwa kipindi cha miezi 6, halafu ndipo utathibitishwa. Kwa hiyo kupata ajira peke yake kwamba umeajiriwa haimaanishi kwamba utaendelea na ile kazi. Badala yake kuna kile kipindi cha miezi 6 cha kukupima kama je, wewe unaweza au hapana. Baada ya hapo utathibitishwa kazini. Sasa inategemea mikataba tofauti. Kuna mikataba inasema kila mwaka utakuwa unapata increment. Kuna kitu kinaitwa increment kwenye mshahara wako. Mshahara wako unakuwa kanyongeza fulani.
Nyongeza ya mshahara.
Lakini baada labda ya miaka 3 utatakiwa uwe umefanya kozi za kujiendeleza fulani, na hapo utakuwa umefikia vigezo vya kupandishwa cheo. Unaona? Kwa hiyo ile inategemea. Sasa huko zamani ilikuwa inahesabika, kwa kuwa ametaja walimu, nitakwenda kwa walimu. Walimu walikuwa wanakaa kila baada ya miaka 3 nadhani ndio kulikuwa kigezo kwamba lazima apande ngazi, yani apande cheo. Sasa ni kitu kweli kimekuja baada ya kusimamisha ajira. Nadhani swala lingine ambalo lazima tuliweke katika muktadha unaotakiwa ni uwezo.
Ndio.
Nadhani mtakumbuka kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 ajira zilisimama kabisa serikalini. Kwa hiyo kwa kusimama ajira, kumbuka hata promotion kwa kiasi kikubwa zilikuwa zimeathiriwa. Kwa hiyo kuna ile mtiririko maalum uliowekwa, lakini kuna mazingira mengine.
Ndio. Sawa.
Lakini hapo hapo kwa hiki tunachokizungumzia leo, rushwa imekuwa ni kikwazo kikubwa sana.
Sasa tutakuja hapo tuangalie na hayo mengine Dokta, na embu tuangalie kama wakili yuko tayari. Makori, sijui kama unanisikia sasa. Na kama unanisikia, embu tuambie sheria ya utumishi wa umma inaelekeza vipi kuhusiana na utaratibu mzima wa watumishi kupanda vyeo katika kazi?
Sawa. Sijui kama unanipata.
Ndio, nakusikia, endelea.
Okay. Na kama ulivyonitambulisha, Wakili Makole Lucas, katika swala la kupanda vyeo, sheria ya utumishi wa umma imeelekeza ni vitu gani vinapaswa kuzingatiwa wakati ambapo mtu anataka kupandishwa cheo. Sheria ya utumishi wa umma kifungu cha 6 imetoa vigezo ambavyo sasa mwajiri, mnanipata?
Nakusikiliza. Endelea tu.
Nitaanza na sheria za utumishi wa umma ambazo zinahusiana au zinadili na wafanyakazi ambao wapo katika mashirika mbalimbali ya serikali kama vile walimu na madaktari na wengine ambao wapo katika taasisi za umma, ambapo wao sasa kuna sheria ambazo zinawahusu moja kwa moja, na moja ya sheria hizo ni hiyo sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2003 pamoja na kanuni zake za mwaka 2022.
Ndio.
Kwa hiyo kifungu cha 6a pamoja na kanuni ya 15 ya kanuni za sheria za utumishi wa umma zimeonyesha jinsi gani mtumishi wa umma anapaswa kupandishwa vyeo au cheo na kwa kuzingatia vigezo vipi.
Ndio.
Ukisoma kifungu hicho cha 6 kimeainisha hivyo vigezo ambavyo moja ya kigezo ni kwamba huyo mtumishi wa umma awe na elimu ambayo inahitajika katika ile eneo ambalo yeye yupo.
Ndio.
Kwa hiyo kama inahitajika labda elimu ni awe na stashahada, anapaswa kuwa na hiyo elimu. Kama inakuwa na shahada, basi awe na hiyo elimu.
Ndio.
Kigezo kingine ambacho kinazingatiwa pia ni uzoefu kazini au seniority, kwa sababu itafika wakati nafasi ambayo inatakiwa huyo mtumishi wa umma kushika inahitaji uzoefu muda fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ili aweze sasa kuwa eligible kupandishwa nafasi au kushika cheo, lazima pia awe na uzoefu, kwa sababu nafasi ya juu ni nafasi ambayo inakuwa ni inahitaji uzoefu zaidi. Kwa hiyo hicho ni kigezo kingine ambacho kinaangaliwa ili huyo mtumishi wa umma aweze kupandishwa cheo. Nafasi nyingine sorry, kigezo kingine ambacho kinatumika pia ni uadilifu.
Ndio.
Uadilifu unatumika kwa kumpima mtu huyu kama anaweza sasa kupandishwa cheo au la, kwa sababu katika utumishi wa umma kuna masuala ya maadili ambalo sasa hilo swala linazingatiwa na yule mtu anayetaka kupandishwa cheo lazima pia aweze kumpima, je, hiyo nafasi ambayo anataka kuingia anaweza akaitendea haki kulingana na miongozo mbalimbali ya serikali.
Sawia.
Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinaweza kuzingatiwa pia ambacho kimezungumzwa na sheria ni ishu ya utendaji kazi. Utendaji kazi unapimwa. Kuna mifumo ambayo inatumika ni mfumo wa wazi ambao unatumika kupima utendaji kazi wa watumishi wa umma ambapo mara nyingi unafanyika kila baada ya miaka 3. Kwa hiyo ili uweze kupandisha cheo pia watakupima kuangalia, je, wewe katika utendaji kazi wako huwa unafanya kazi vipi, ili kuweza kujua sasa ile nafasi ambayo tunakupatia utaitendea haki na utaifanya katika hali iliyokuwa nzuri.
Ndio. Sawa. Sasa walau tumefahamu hivyo vigezo, ni mwanzo mzuri.
Pia.
Hebu shikilia hapo hapo, tutarejea kwako. Tumefahamu namna ambavyo sheria imeainisha hivyo vigezo. Ndio.
Naam, kama ambavyo ametueleza, tupate pengine uzoefu kutoka kwake kamishna mstaafu, msaidizi mwandamizi mstaafu kutoka Jeshi la Polisi Jamal Rwambow.
Kabisa.
Karibu sana. Pengine utupe kwa muktasari safari yako ilikuwaje pia hadi kupanda vyeo.
Ya, nashukuru sana. Safari yangu kuizungumzia ya miaka 39 katika utumishi ndani ya jeshi la polisi. Siwezi kusema ilikuwa na vikwazo, lakini kimsingi kama alivyotangulia dokta hapa, swala la rushwa halipaswi kufumbiwa macho, na nilikuwa najaribu kuangalia kwamba je, ni kweli watu hawapandishwi vyeo kwa sababu hawatoi rushwa? Nilikuwa naliangalia katika sura hiyo. Unaweza kukuta jibu lake inawezekana lisiwe hivyo, katika maana ya kwamba swala la kupandisha mtu cheo pamoja na taratibu zilizopo, lakini kitu kikubwa kinachoongoza ni utendaji wa mhusika. Utendaji wake una sifa za kuweza kufikiriwa hata kupandishwa cheo. Na je, ana vitu vya ziada vya kuwashinda wenzake ambao pengine anashindana nao katika hizo nafasi chache za kupandishwa cheo. Kwa hiyo swala la mtu kupandishwa cheo pamoja na utendaji, lakini pia linategemea na nafasi iliyopo. Sasa swali, je, nini kifanyike kwa watu ambao labda wanakuwa na sifa zinazofanana? Inategemea na hao watu wanaoangalia, hao watu wanaotakiwa kupandishwa vyeo. Sitaki kukataa kwamba rushwa hazipo. Rushwa zipo na zinaathiri sana. Lakini wengi wanaolalamika wakati fulani kwa kuto kupandishwa vyeo wanajilinganisha na wenzao ambao labda wamekuwa nao katika eneo la utendaji, na wenzao wamepata vyeo, wao hawakupata vyeo, bila kujali tofauti miongoni mwao za kiutendaji. Hakuna mtu anaweza kusema moja kwa moja Mimi utendaji wangu upo sawa na yule, kwa sababu mtu hajiangalii mwenyewe, wanaomwangalia ndio wanaoweza kusema huyu utendaji wake unastahili kuwa hivyo. Wale wenye mamlaka ya kuwatazama watendaji wao kwa lengo la kuwapandisha vyeo wanapaswa kuwa waadilifu, wasiwe na upendeleo, wafuate taratibu ambazo zipo, watende haki.
Yeah.
Wakifanya hivyo nadhani watafanya vizuri. Labda mimi nichukue mfano nikiwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza kati ya mwaka 2008 na mwaka 2010 nilikuwa na cheo cha kamishna msaidizi wa polisi, nikiwa mwenye cheo hicho ndio pekee katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo wasaidizi wangu walioko chini yangu walikuwa na vyeo vya chini kuliko mimi.
Ndio.
Sema senior superintendent wa polisi, yani warakibu wasaidizi waandamizi wa polisi. Kwa hiyo linapokuja swala la kutakiwa kuwa promote wenye vyeo hivyo waje katika renki inayofuata ambayo inafanana na mimi, mimi kama mimi ndio mtu pekee ambaye nakaa kuwaandikia hao. Sasa kwa uadilifu uliokuwa umeniongoza, nilifanya kazi hiyo bila malalamiko,
Bila kuwa na wasiwasi kwamba wao watanifikia.
bila kuwa na wasiwasi. Hicho ndio kitu kimoja, bila kuwa na wasiwasi. Na bahati nzuri sana kumbuka, nilikuwa na wasaidizi kama 7, na kwa kweli kazi nzuri iliyokuwa imefanyika wakati ule, hasa katika mapambano dhidi ya mauaji ya wenzetu wenye ulemavu wa ngozi, hao wengi wao walikuwa wamenisaidia katika eneo moja au lingine.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kuto kuwaandikia kupandishwa vyeo.
Wote wale uliowaandikia.
Na bahati nzuri sana, makao makuu iliyotaka ripoti yangu waliheshimu maandiko yangu. Wale karibu 7 wote walikuwa promoted kuwa assistant commissioners. Kwa hiyo tulikuwa katika mkoa ma assistant commissioner wa 8, lakini kamanda ni mmoja ambaye ni mimi. Kwa hiyo utaona jinsi gani uadilifu wa mtu katika kuangalia hawa anaowaongoza unaweza kabisa ukaondoa hayo malalamiko.
Ndio.
Sikulalamikiwa na sikuchukua rushwa kwa yeyote kati yao, licha ya kujua kwamba hapa mtu pekee anayeweza kufanya hivyo ni nani.
Ni wewe.
Sasa kwa yale aliyoeleza Mheshimiwa Simbachawene, kwangu mimi nadhani alitakiwa aende zaidi ya pale.
Ndio.
Umepokea malalamiko, fanya uchunguzi kwa hao, anza na hao washughulikia. Ile itakuwa hatua moja nzuri sana. Kama watu wanalalamikiwa, taasisi fulani haipandishi watu vyeo mpaka wahonge, hiyo ni hatari mbaya sana. Isiishie tu watu kulalamika, hatua zichukuliwe ili kukomesha hilo jambo.
Kwamba uje useme umechukua hatua gani dhidi ya hawa watu, sio? Ndio unachomaanisha, ndio unachomaanisha.
Exactly. Chukua hatua, maana haiwezekani kulalamika, kulalamika, kulalamika. Hatua zichukuliwe. Tutafika mahala kweli wataona watu kwamba kwa kweli rushwa ni mbaya, rushwa hazipaswi kuendeleza. Dokta hapa amesema zipo rushwa aina nyingi, hiyo ni moja tu. Hatua zichukuliwe kwa wale wote wanaotuhumiwa kupromote watu kwa misingi ya rushwa.
Ndio. Sasa kwa sababu umesema rushwa ziko za aina nyingi, kuna rushwa sasa hivi imekuwa maarufu sana. Na mimi naiweka kwenye kundi la rushwa. Sijui nyinyi mtaiona katika mtazamo gani? Rushwa ya kumpamba sana bosi, yani unasema kuwa chawa wa bosi, yani kumweka katika mazingira ambayo yatamfanya yeye sasa wewe awe anakutreat tofauti na wale wafanyakazi wengine.
Uchawa.
Na katika mifumo hiyo ambayo tumeiona kwamba wakati mwingine yule ambaye ni kiongozi wako kazini inabidi yeye ndo anaangalia sasa kama ulivyokuwa wewe wakati unawaangalia wale waliokuwa chini yako.
Msaidizi.
Pengine mtu mwingine anaweza akaangalia yule ambaye amemfurahisha zaidi, yule ambaye anamsifia zaidi, mtu ambaye yuko naye karibu zaidi na mazingira kama hayo. Unadhani mfumo huu kwa upande mwingine unaweza ukamfanya mtu akakosa hiyo nafasi kwa sababu tu mahusiano yake yeye na yule kiongozi wake hayako vizuri? Dokta.
Nashukuru sana. Unajua hapa tunaongelea mazingira kidogo mawili tofauti.
Afande, unasikia, naomba nimuite afande. Kule kwao mazingira ya kazi yao ni tofauti na mazingira haya ambayo Mheshimiwa Waziri Simbachawene ameongelea. Kwa sababu huku jeshini mtakao ndio hiyo unayosema mmekwenda kupambana huko, mmefanya, mmejiona wote. Na normally katika hayo mapambano ajieleze yeye mwenyewe, anatakiwa kuongoza kule kama kamanda, sio anatuma, anaongoza. Sasa ukija huku na sekta ambayo Mheshimiwa Waziri ameitaja, ualimu, kuna shida. Nafurahi kwamba mwanasheria ameongelea kuna mambo ya seniority, ndio itakuwezesha kufika kitu fulani. Labda na mimi nitoe mfano mmoja ambao nilikuwa nimeuona.
Ndio.
Kuna hii ngazi zamani walikuwa wanaitwa wakaguzi wa elimu, sasa hivi wanaitwa wadhibiti ubora. Hii ngazi ilikuwa na vigezo, ili uweze kwenda kwenye hiyo kada ni lazima uwe umefanya kazi si chini ya miaka 10 ya ualimu, na katika ualimu wako uwe kweli umeperform. Sasa unakuta mtu anamaliza chuo kikuu, anapata ajira, anateuliwa kwenda kuwa mkaguzi wa elimu. Ni nini kimetembea hapo? Naomba tunyamaze. Sheria na kanuni zinamtaka awe, maanake unaenda kukagua nini wakati wewe mwenyewe hujawahi kufundisha hata siku moja? Kuna kesi ambayo mimi nilikuja kuikuta nikiwa pale wizarani. Kuna, sitataja chuo, sitataja nini, watu walikuwa wanasevu nafasi za afisa utumishi.
Ndio.
Lakini kuja kurudi ilipofika sasa kwenye kupitia baada ya malalamiko, wamekwenda kukutwa wao ni walimu, wana degree za ualimu, hawajawahi kufundisha hata siku moja, hawajawahi kwenda kozi za uafisa utumishi, lakini tayari walikuwa na wameshapandishwa vyeo, ni very senior, ngazi za kueleweka tu za maafisa utumishi. Sasa unategemea huyu atakuwa anafanyaje kazi pale? Kwa hiyo ni kitu kimepatikana pale. Lakini vile vile kitu ambacho mimi nilikutana nacho, ajira zinatoka. Haya, walimu wanatakiwa kwenda, naomba nitoe mfano Tandahimba.
Ndio.
Na siku hizi ajira za TAMISEMI normally zinakuambia unachagua na shule, unachagua halmashauri, unachagua shule. Unakwenda kule kabla hujathibitishwa tayari uko Dar es Salaam. Umenielewa? Yani umejikuta umeshahamishiwa Dar es Salaam, hujathibitishwa, na normally huwezi kupata uhamisho bila kwanza kuthibitishwa kazini. Kwa hiyo hivi ni vitu vinatokea.
Lazima uende kwanza.
Kwa hiyo nadhani kwa nini waziri ameongelea ni kwa sababu malalamiko yanapelekwa katika wizara yake, wakati utendaji uko huku katika halmashauri ambazo ziko wizara ya TAMISEMI. Nafahamu sana wizara inajitahidi, lakini bado tatizo ni kubwa sana. Vyeo vinanunuliwa, madaraja, yani unaelewa. Sasa kama umeweza kununua cheo, ina maana unaweza kumnunua yule anayekutathmini. Siku hizi tuna hizo Opras sijui nini. Opras bado ni kituko kimoja kikubwa sana. Inategemea na mtu anakuambia nitakukomesha. Kukukomesha kwenyewe ni kwenye Opras.
Ndio hapo nilipokuwa nauliza sasa.
Anakwenda na kujazia madina maelfu pale, mchezo umekwisha. Atakuja anaweza akakutengenezea kila siku ya kikao. Mkiingia tu kwenye kikao, ehe, wewe hapa hamna, nilikupa kazi ukashindwa kufanya papa papa. Kwa hiyo ushahidi hata kwa wenzako kwamba kazi imekushinda. Kuna kutiana stress vibaya sana maofisini. Kwa hiyo hiki alichokiongelea ni kitu ambacho tunatakiwa tukione. Moja, nimesema rushwa za aina nyingi. Kuna rushwa ya ngono kwa wasichana na wanawake. Wananyanyasika sana. Afisa utumishi ni mwanamme, atakuja atasema tukaongee vizuri. Ukikataa imekula kwako. Hicho ni kitu ambacho tunashukuru wenzetu wa TAKUKURU walikiona, wamekiingiza katika mambo ya rushwa ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi. Lakini bahati mbaya katika marekebisho sasa hivi wanataka tena kama kukinyofoa kwa mlango wa nyuma. Naomba katika utumishi wa umma ni tatizo kubwa sana kwa wasichana na wanawake. Manake hiyo haichagui. Nadhani tumeona hata hii juzi daktari mwanamke mjamzito kaenda kujifungua, kaenda kumwambia ili nikuhudumie kwanza twende, mwanamke mwenye tumbo lake hapa.
Oh.
Nadhani hiki ni kitu tukio kimetokea Tabora, wala sio siri. Kwa hiyo hivi ni vitu vipo.
Kwa hiyo afande, hata kama unasema havipo, labda kwa mjadala, yani kwa muktadha wa kipolisi, lakini ukirudi ndani ukatazama hata ile tunayoita ubambikiaji wa kesi ni hicho hicho. Kwa hiyo kwenye ajira na kwenye utumishi ni kikubwa zaidi, na niwe mkweli kwa walimu kinawatesa sana. Kinawatesa sana manake wanategemea ripoti ya mkuu wa shule. Kwa hiyo ina maana lazima awe anahakikisha anamtuliza uchawa wako, amtulize kidogo mkuu wa shule. Kuna afisa elimu kata atulizwe kidogo, yani kuna kamlolongo fulani.
Kabisa.
Sasa kale kasipotulia, ina maana na ukiwakuta ni wale wasiokuwa na maadili, manake hii tunaongelea wale wasiokuwa na maadili.
Ni swala la uadilifu.
Manake kwa yule mwadilifu atakwambia bwana, ukienda kwa kiongozi fulani, wewe nenda kapiga, hakikisha unatoa ripoti yako vizuri, anakuelewa. Lakini kwa yule mwingine bwana, pale sahau. Aidha una milioni 2 au sahau, au unajikubali muende gesti au sahau. Kwa hiyo hayo malalamiko yapo.
Sasa hiyo mambo hiyo imetengeneza msemo mmoja wa watumishi wanakuambia bosi hanuniwi. Kwa hiyo bosi ndio
Nadhani hiyo sasa ni justification, hanuniwi.
Na bosi hakosei.
bosi hanuniwi. Kwa hiyo bosi yeye ndo anaamua mustakabali wako.
Yeah.
Nafikiri nitakuja hapo kutaka kujua sasa tuweke mazingira ambayo mtu fulani kwa nafasi yake hataamua mustakabali wa mtu kulingana na yeye anavyoona yeye. Mustakabali wa mtu uwe ni kulingana na vigezo alivyonavyo, uadilifu wake na utendaji wake wa kazi. Nafikiri hilo ndio jambo la msingi, lakini nataka nirudi kwa wakili. Nitaka kusikia kwamba kuna namna ya kudai stahiki na haki za watumishi wa umma. Mtumishi wa umma amepata vigezo vyote vinavyotakiwa kama ambavyo sheria imeainisha, amepata elimu inayohitajika, amefanya kazi na uzoefu wa muda unaohitajika, na swala la uadilifu wake sio swala la kutiliwa shaka. Anawezaje kama hajapata hiyo nafasi ama hajapandishwa cheo kama inavyotakiwa, anawezaje kudai stahiki yake pengine kwenye vyombo vinavyohusika kwa kutumia sheria hiyo hiyo ambayo umetuambia?
Sorry,
Naam, labda nirudie hapo swali langu. Nilikuwa nasema mtumishi ambaye ana vigezo vyote ulivyoainisha hapo na hajapandishwa cheo anawezaje kudai haki yake kupitia hiyo sheria?
kweli na kusikia kwa mbali, kuna baadhi ya maneno ninayapata, mengine siyapati vizuri.
Sasa nirudie tena hapo, unanisikia? Hapo unanisikia vizuri?
Naomba unaweza ukarudia, unaweza ukarudia tena.
Sawa, ndo narudia sasa. Hapo unanisikia vizuri?
Nakusikia lakini kwa shida shida kidogo.
Basi wacha watu wetu wa ufundi waweke mambo vizuri ili niweze kusikiliza swali hilo. Sasa nirudi hapo kwenye ile nilikuwa nataka kusikia kwa uzoefu wako mzee wangu Rwambo.
Yeah, hilo.
Nataka nione kuhusiana na mifumo. Kwa mifumo ambayo umeiona kwa miaka yako yote 39 ukifanya kazi kwenye utumishi wa umma, unadhani mifumo ni imara ya kuweza kufuatilia vizuri na kutoa haki kwa watumishi, hasa linapokuja swala la kupandisha mtumishi cheo?
Ya, ndani ya jeshi la polisi mifumo yake ilivyo, unaweza kusema ni ya haki katika maana ya kwamba kwa mfano makao makuu inaona kwamba kuna nafasi sema za watu 500 kuwa promoted kutoka renki ya askari wa kawaida kuwa koplo. Makao makuu inawaambia mikoa, mkoa huu unayo nafasi kadhaa ya kupendekeza watu kwa promotion ya cheo fulani. Mikoa ikifika ngazi ya mkoa, na wanawaambia wakuu wa polisi wa wilaya, pendekezeni watu wenye sifa hizi kwa kufikiriwa kuwa promoted kwa cheo fulani.
Ndio.
Wale kule wilayani OCD na viongozi wenzake wakuu wa vituo wanakaa kujadili na kuleta mapendekezo yao mkoani. Kamanda wa mkoa pamoja na timu yake ya mkoa for that matter wanakaa kwa kuyapokea mapendekezo yote na kuangalia kati yao wapi kulingana na rekodi walizokuwa nao wao wanastahili kupandishwa. Vigezo vinakuwa vile vile, utendaji, labda awe ana miaka 3 kazini, hajashtakiwa kijeshi kutokana labda na makosa ya kiutendaji. Then kwa mtindo huo majina ya mkoa yanakuwa yamepatikana kutokana na mapendekezo yaliyoanzia chini kule ambako maaskari wanafanya kazi. Mapendekezo hayo yanapelekwa makao makuu. Makao makuu kwa rekodi walizokuwa nazo makao makuu wanayapitia, na kama wanaona kweli yanastahili, then wanapelekwa katika mafunzo kuhusu hiyo. Kwa hiyo kwa utaratibu kama huo halipo sahihi sana.
Ndio.
Na unaonaje au unatakiwaje kutunza rekodi ya huyo mfanyikazi unampendekeza? Kuna utaratibu wa kila mwaka kila askari kujaziwa sifa za utendaji wake. Tatizo ambalo linakuja kujitokeza ambalo lipo ni kwamba baadhi ya viongozi hao hawajazi taarifa za kila mwaka za askari. Kwa hiyo linapokuja tu swala la promotion kwamba tupeni taarifa utendaji wa askari huyu ya miaka 3, kwa hiyo taarifa anapewa tu askari pale, labda msaidizi wa OCD anajaza tu, huyo ndio anaweza kumwekea alama ambazo pengine hazistahili.
Zinajazwa kwa wakati.
Yule ambaye labda hastahili kupewa alama nzuri anapewa alama nzuri, na yule ambaye labda, hayo ndio matatizo yanapoanzia. Lakini all in all, kama kila kiongozi anasimamia na kufanya yale anayotakiwa kufanya, huwezi kupata malalamiko hayo.
Ndio. Sawa.
Labda nikirudi kwa dokta hapa. Dokta, sikatai kwamba hakuna rushwa. Malalamiko ya rushwa yapo. Ninapoweka msisitizo, tusiwe wavivu katika kuyachukulia hatua. Kila lalamiko unalolipokea, mkuu wa kazi lifanyie kazi, na kama wewe ndio muhusika, wakubwa wako wafanye uchunguzi. Wakiona wewe kiongozi una tatizo hilo, wachukue hatua. Hiyo itasaidia sana sana sana. Bahati nzuri, dokta, naweza kusema mtoto wa laini huyu, marehemu mzee Mwamakaf baba yake ni kamanda mzuri wa zamani wa polisi ambaye alikuwa na ameacha uadilifu mkubwa ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo amekuwa katika mazingira yale ya kiuadili uadili.
Kumbe.
Kwa anapozungumzia uadilifu mimi namuelewa sana.
Na unafahamu pia.
Na inaumiza sana pale ambapo mtu anayestahili kupandishwa cheo hapandishwi cheo kwa sababu yoyote ile. Na hasa ikionekana kwamba hapandishwi cheo tu kwa sababu sio chawa kama unavyosema, inaumiza. Lakini hatua zikichukuliwa, nadhani hayo malalamiko yatachukuliwa. Na sio kwamba ndani ya jeshi la polisi hakuna malalamiko hayo.
Kabisa.
Malalamiko yapo na yanafanyiwa kazi. Wapo askari wanaamika kwamba wapandishwi vyeo kwa sababu moja, mbili, tatu. Hatua zinachukuliwa na yakionekana malalamiko yao ni ya msingi, wanapelekwa kwa ajili ya kozi za promotion. Maana mtu anaweza kuwa ana sifa zote mpaka wananchi wanasema huyu jamaa mbona hapewi cheo? Maanake wanaona jinsi ambavyo anatumikia wananchi,
Imekuwaje?
Anapiga kazi.
hana vitu kama hivyo.
Hana shida, ni
Kwa
Sasa naambiwa sasa mitambo yetu imekaa vizuri.
mwadilifu.
Hebu ngoja tujaribu kupata mtazamo. Tarudi hapo hapo kwako daktari, kutaka kujua wewe unazungumzaje kuhusiana na hiyo mifumo tulionayo. Lakini hebu tumsikie wakili kuhusiana na lile ambalo niliuliza kuhusu kufuatilia sasa haki ya huyo mtumishi ambaye anavyo vigezo vyote kama ambavyo vimeainishwa kwenye sheria, lakini mkuu wake wa kazi ama watu walio juu yake hawampi ile haki yake ya kupandishwa cheo. Anawezaje kuidai hiyo haki kupitia hiyo sheria? Makori.
Hello?
Wakili, unatupata?
Unanisikia?
Embu.
Nawapata.
Naam, swali ni kwamba pale ambapo mtu ana haki ama anadaije haki zake pale ambapo ana uzoefu, kama ni elimu haina shaka, lakini juu ya uzoefu wake pia anawezaje kudai haki yake hasa ambapo amekuwa amecheleweshwa pengine mfano katika kupata cheo?
Kiutaratibu, ikiwa mtu ana sifa zote zilizoainishwa na sheria na ikaonekana kwamba hajatendewa haki, kwa maana kwamba hajapandishwa cheo kwa wakati husika na nafasi hiyo ilionekana ipo, ana nafasi ya kutumia kwanza njia za ndani, yaani kumwandikia mwajiri wake barua kumweleza takwa lake au lalamiko lake dhidi ya hilo swala, na mwajiri ana haki au anapaswa kumsikiliza na kuchambua hoja zake ili mwisho wa siku akafanye maamuzi yaliyokuwa sahihi. Na ikishindikana sasa, kuna njia ambazo kama ni mtumishi wa umma huyo mwajiriwa anapaswa kuzifuata, kwa sababu sheria ya utumishi wa umma imeainisha ni njia gani yule mtumishi wa umma anapaswa kufuata ili kuweza kupata haki yake. Kwa hiyo utaratibu wote ambao umeainishwa kisheria anapaswa kuufuata kwa kuanza kwa mwajiri wake, na ikishindikana atakata rufaa kwenda kwenye chombo ambacho kimeundwa kisheria pia chini ya sheria ya utumishi wa umma kwa ajili pia ya kusikilizwa dhidi ya malalamiko yake. Na mwisho wa siku kuna hatua itafika, anaruhusiwa pia kwenda mahakamani kwenda kudai haki yake kama anaamini kwamba vigezo vyote kisheria vilivyoainishwa kulingana na nafasi yake amevikizi na bado hajapewa haki yake. Kwa hiyo sheria haijamwacha hivi hivi, bado sheria imempa nafasi yeye kudai haki yake kwa kufuata taratibu zilizoainishwa katika sheria ya utumishi wa umma na sheria nyingine za nchi
Na hapa tunazungumzia
ikiwemo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
naam, na hapa tunazungumzia baada ya muda gani pengine kupita?
Sasa sheria ya utumishi wa umma imeainisha muda ambao unapaswa kutumika, mhusika anapaswa kutumia kuweza kudai haki yake, ambapo maamuzi yatakapotoka sasa, akiona kwamba hajaridhishwa na kile kitendo cha mtu mwingine kuwa promoted wakati yeye ana sifa, basi ndani ya siku zisizopungua 45 anapaswa kumwandikia moja kwa moja yule mwajiri wake ili aweze kusikilizwa sasa lile lalamiko lake aliyokuwa nalo. Na baada ya maamuzi pia atakayotolewa na mwajiri ndani ya siku 60 pia anaweza kukata rufaa kama hajaridhishwa na maamuzi ya mwajiri.
Naam, asante sana Lucas kwa ufafanuzi huo.
Sawa sawa.
Asante.
Naona sasa Lucas wewe ndio nakusikia. Nilitaka kupata mtazamo wako daktari kuhusu mifumo tulionayo. Je, ni madhubuti kiasi cha kutoa haki kwa watu wanaotakiwa kupandishwa cheo kweli tu wao ndio wanapandishwa cheo? Sababu tunaona swala la rushwa linajitokeza.
Kwa uzoefu wangu kidogo wa hiyo miaka 3 niliyokuwa wizarani, ninadhani kuna haja ya kuipitia hiyo mifumo. Kwa watu ambao ni wa ngazi za juu wenye vipato, zinaweza zikawa kwa kiasi fulani zinawezekana. Manake unapomwambia anafanya apili, anafanya nini, hiyo ni gharama. Sasa hapa tumuongelee mwalimu wa primary yuko kule Nkasi shule ya msingi sijui whatever, ndio anajikuta amekwama hapa, hapati stahiki zake. Amejaribu kuandika barua, manake siku hizi nimependa hii katika kujaribu kutatua hilo tatizo. Utumishi huwa wanasema barua wapelekewe wao, lakini inatakiwa kupitia katika zile zile ngazi, ipite kwa mkuu wako wa shule, ipite halmashauri, iende TAMISEMI, ndio iende kule. Sasa hapo ndio pana tatizo, utakuta imekwamia njiani.
No.
Huna uhakika kama imekwenda au haijakwenda. Wewe kusema usafiri, mshahara wako ndio huo tunaoujua wote. Kwa hiyo literally sawa, kisheria utaona kama wamefungua kwamba mtu akiwa na tatizo anaweza kufuata njia hii, lakini ile njia ni gharama.
Yeah.
Ile njia ni gharama, hiyo moja. Mbili, unasema mle ndani anaweza akaandika barua, manake wanasema serikali inaongea kwa maandishi. Kwa hiyo ataandika ili iweze kumfikia mkuu wake wa sehemu, tuseme labda ni wizarani, iende kwa katibu mkuu.
Uongo, inatakiwa ianzie kule masjala ifike kwa maafisa utumishi. Sasa kama waliokukwamisha ni maafisa utumishi, naomba nikueleze ukweli, huoni ndani. Yani watatengeneza sababu, yani by the time inafika kule, yani wewe unaenda, si ajabu utajikuta ndo unachafua faili lako mara mbili. Haya, itabidi kuna wengine huwa wanatoka wanatuma malalamiko yao juu kwa juu, wanaita ile juu kwa juu Wakishaona huku kwao kumekaa hakusomeki, msemo wa siku hizi, wanatuma moja kwa moja utumishi. Itaundwa tume labda ya kusema waje wachunguze. Tume maclassmate, yani utakuta mara nyingi wanaotumwa ni maafisa utumishi wa kutoka maeneo mengine. Huyu anayekuja kumchunguza kesi ya nyani na ngedere,
Ambao yule nani rafiki mwenzao.
Kwao wanafahamiana.
yani umenielewa? Kwa hiyo mimi nadhani kuna haja ya kuona ni jinsi gani tunaweza tukahakikisha haki inatendeka. Nisidanganye, rushwa imevuruga sana sana sana, lakini kukosekana kwa uadilifu, hiki ni kitu kimekuwa sasa hivi tunaona hata marais wanakiongelea sana. Rais wa awamu ya tano alikiongelea, rais wa sasa anakiongelea sana.
Yeah.
Uadilifu uko wapi? Manake unajua sometimes mkubwa anaweza akatoa maamuzi kwa ajili ya kudanganywa kwa waliokosa uadilifu walioko chini yake ambao wanatakiwa kumshauri. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nikarudi pale pale. Rushwa ni adui wa haki. Yaani hivi vyote tunavyoviongelea, rushwa sio lazima utoe, unaweza ukakaa tu naamua kumpendelea huyu, nepotism. Huyu ni ndugu yangu, huyu ni chawa wangu, kwa hiyo nitamuongezea sifa za ziada ili asogee sogee, badala yake huyu amejitia yeye amesimama katika sheria, mwache akae zake huko. Kwa hiyo hivyo vyote ni mazingira yale yale, upendeleo. Kwa hiyo mimi kwangu ninasema bado wenzetu wa Tume ya Utumishi wanatakiwa kuendelea kuangalia ni jinsi gani haki haziwezi kupokwa kwa watumishi wa umma. Hiyo moja. Mbili, tunakwenda kwa hao walimu. Walimu sasa hivi wana tume ya utumishi wa ajira ya walimu, tume ya utumishi wa walimu, something like Wakaaji pale tena jopo lile wanakaa ni hao hao walimu.
Tume ya utumishi wa walimu, yes.
Kwa hiyo nako kule kwa kiasi fulani manake anayo ile tume inaanzia tangu ngazi ya wilaya. Mimi nadhani ya halmashauri tuseme. Nadhani kuna haja ya kukaa na kupitia hii mifumo, twende kwa wale watumiaji, walaji, walimu, tupate maoni yao, tupate dukuduku lao, alafu litatusaidia kuboresha. Lakini kama ndio unakwenda kwa maafisa utumishi waboreshe, wakati wao ndio wanaolalamikiwa, unakwenda ukisikia ni walimu wanalalamika, wanaoshughulika na kupandishwa kwao madaraja ni tume ya utumishi wa walimu. Sasa wale nao wanalalamikiwa, lakini ndio unakwenda kwao watoe maoni. Nadhani inakuwa kidogo kwenye mizania tumelalia upande mmoja.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa Mheshimiwa Waziri alichoongea ni kweli. Unaweza ukakuta mtu amekuja amewekwa ni labda ni afisa elimu, lakini ukimtazama hata yeye mwenyewe hajielewi, lakini amepata kwa ajili ya nini? Alinunua. Ehe, ndio rushwa yenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani tufike mahali na sisi ambao tumepata dhamana hizi za juu kama anavyosema hapa afande, tuangalie ni jinsi gani vile vile ile mifumo inatumika kulea uozo, kulea kutokuwa uadilifu, kulea rushwa ndani ya utumishi wa umma.
Sasa tumeangalia ni swala la kimfumo, lakini mnaona mmesisitiza hapo kuhusu swala la uadilifu.
Itaweza kutusaidia sana. Yeah.
Na mimi napata hofu hasa kwa kizazi chetu sisi sasa hivi.
Hey.
Najaribu kuwaza tukifikia huko si itakuwaje. Lakini unadhani mzee wangu tunakwama wapi katika swala la uadilifu? Nchi inaweza kuweka mikakati gani ya kutengeneza uadilifu? Kwa sababu kwa kweli hali sio nzuri kama ambavyo tumeona mazingira yalivyo.
Ya, swala la uadilifu ambalo ni muhimu kila mahala, ngazi ya familia, kazini, mashuleni, ni pana sana na linaweza kujengwa kwa kufundishwa, kuelezwa umuhimu wa uadilifu, madhara ya mtu kutokuwa mwadilifu. Sasa uadilifu huu unamhusu kila mtu, huyu mtendaji wa chini, hawa viongozi wa juu. Yaani uone uadilifu kwako ni kitu ambacho huwezi kuishi bila kuwa nacho.
Kinakupa amani unapokuwa mwadilifu katika kila unalofanya.
Yeah.
Wewe mfanyikazi wa chini, unapotegea kazi, unapoharibu vifaa vya kazi, unapouza vitendea kazi, unapokosa uadilifu, jione kwamba una hutendi haki, ulitumikie, ufanye haki kwa taifa lako. Wewe kiongozi wa juu uliyepewa dhamana ya kuongoza hawa wa chini, usipokuwa mwadilifu ukatoa maamuzi yanayokwenda kinyume, jione kwamba hufai kuwa kiongozi, kwa sababu wewe mlezi wa wote.
Mm.
Sasa ukafikiria tu watu fulani fulani kwa sababu wanakuhusu katika udugu, machawa, wanakupa rushwa, jione kwamba hufai kuwa kiongozi.
Mm. Mm.
Yaani ukishajiona wewe hufai kuwa kiongozi, basi usisubiri kutimuliwa.
Mm.
Ikiwezekana naomba tu kwamba kwa kweli
Achia ngazi.
Mwenyewe
naomba niachie ngazi kwa sababu dhamira inanionyesha kabisa sipo sawa.
kupisha.
Mm.
Mimi nitatoa mfano mmoja tena, experience hiyo hiyo ya Mwanza.
Ndio. Kwa kumalizia hapo mzee wangu.
Kuna kijana ambaye alionyesha, kijana mdogo tu, msomi mzuri, lakini alionyesha uwezo mkubwa tofauti na wenzake katika mambo mengi, na nilikuwa namtumia katika kuzunguka naye kuzungumzia masuala ya polisi jamaa, na nilikuwa nampa nafasi kuzungumza na wananchi.
Ndio. Mm.
Then akimaliza yule, nawauliza wananchi, hivi wananchi, hebu niambieni, mungekuwa na uwezo wa kumpandisha cheo huyu kijana, mungempa cheo gani?
Mm.
Wananchi wanasema huyu anafaa kuwa OCD, a constable, lakini they talk of madaraka makubwa, kuonyesha uwezo wa hawa vijana wanaweza kuonyesha hata mbele ya watu wakasema no.
Mm.
Sasa ukiwa na watu kama hao,
Mm.
you are lucky. Wewe unamuona, lakini pia watu wengine wanamuona. Sasa inawezekanaje wewe kiongozi, wote wanamuona huyu ni mzuri,
Kasoro
Wewe humuoni au unafunga macho.
wewe umuoni kwamba mzuri, uone kwamba una tatizo, yeah?
Mm. Wafunga macho.
Inawezekana unamuona lakini unafunga macho.
Hawezi, no, chukua hatua, fanya, eh?
Kisa tu labda hakusifii, labda
Nakuvurugia mipango.
Hapana, nadhani kiongozi anabidi awe mwadilifu katika kusimamia yale majukumu aliyopewa. Kwa hiyo nimpongeze pia kama alivyosema dokta hapa, waziri, kwa kuliona hilo, lakini mimi nimuombe tu mheshimiwa waziri kwa hayo malalamiko wawe serious katika kuyachukulia hatua, wafanye tu uchunguzi hata kama kuunda timu kutoka kwa watu ambao wanaweza wakawa sio wa kutoa taarifa sahihi, achukue watu wengine kutoka nje, jamani, nichunguzieni jambo hili, wakampa taarifa sahihi.
Mm. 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 Naamini hata liacha hivi hivi.
Asante sana.
Sawa sawa mzee wangu.
Tumezungumzia swala la uadilifu na kuna nakala hapa ya kitabu cha
Mbona umekishikilia muda mrefu?
nilikuwa napitia pia cha SACP Jamal Rwambow. Utapata pia kwa kina zaidi kuhusiana na masuala hayo ya uadilifu, lakini uzoefu wake pia katika kazi na mambo kama hayo.
Kabisa kabisa. Haya, naona pia kuna nakala nyingine nyingi tu hapo.
Zipo nyingi.
Ya, kuna kingine hiki, tujifunze nidhamu ya kusikiliza.
Ndio. Ndio mambo ya uadilifu tunazungumzia.
Hii ni muhimu. Wengi, matatizo mengi yanatokana na hiyo hali ya kutokusikiliza.
Na kwa haraka haraka pia tuambie na hivyo vingine.
Kwa hiyo ukijifunza kusikiliza utaweza kujua
Kuna maswali ya dhahabu.
Maswali ya dhahabu.
matatizo, utachukua hatua. Kuna maswali 7 ya dhahabu, maswali 7 ya dhahabu kwa matatizo yote ambayo uliokuwa nayo kwenye taasisi au wapi, jiulize maswali hayo, yataweza kusaidia
Ndio.
Na
kupata majibu.
Na hicho kingine
salamu za marehemu.
Kuna kingine? Salamu za mapema.
nafikiri tusimalize uhondo.
Yeah.
Ni muhimu kujipatia tu nakala na kusoma na maarifa yako kwenye vitabu.
Nakushukuru sana.
Wote sote tunakubaliana katika hilo. Daktari, nakushukuru sana, nakushukuru sana pia mzee wangu.
Shukran.
Tunaendelea pia kujifunza kwako
Asante sana. Asante sana.
kwa nafasi na namna ambavyo umeitumikia nchi yetu kwa miaka yote ya 39, bado tunaendelea kuchota busara. Hali kadhalika kwako daktari.
Shukran.
Na pia tunakushukuru wakili msomi kwa kutufafanulia sheria inavyosema kuhusiana na hayo, japo wakati fulani mtandao haujawa vizuri, lakini tumechota pia maarifa kutoka kwako. Asanteni nyote, na tunakushukuru pia mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Lakini ni kuambie tu leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, maadhimisho ambayo yatafanyika katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Na kama unavyoona hapo tayari wageni mbalimbali wamekwisha wasili, na atakapowasili Rais Samia Suluhu Hassan tutakuunganisha moja kwa moja ufuatilie Kile ambacho kitajiri katika maadhimisho hayo, na huo ni uwanja wa Jamhuri Dodoma, namna ambavyo watu tayari wameanza kufurika kwa ajili ya kufuatilia kile ambacho kitajiri katika maadhimisho hayo ya miaka 60 Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Lakini kwa sasa tunakamilisha mjadala ambao tumekuwa nao hapa, na tutakaporejea baada ya mapumziko mafupi tutaendelea na mengine ambayo tumekuandalia.